Jasmine Kairuki, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Umuhimu wako kukurudisha bungeni na kukuteua kuwa waziri. Tukutakie kila la heri kwenye majukumu yako. Mheshimiwa Rais ana mategemeo makubwa sana ya taifa hili, ana mbio zake ni kali sana, na kila kikuteua anategemea uende sawa sawa na kasi zake. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu akupe wepesi, akupe nguvu, akupe imani, akupe utiifu kwake na kwa taifa na kwa bunge letu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Kwa hivyo mategemeo ni makubwa na wizara hii ndiyo ambayo inagusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Tunakutakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yako. Lakini pia bunge linaahidi ushirikiano katika yale yote ambayo Mheshimiwa Rais atakuwa ameyakasimu kwako. Sisi tutakupa ushirikiano. Na kwa kukupa ushirikiano huo tunatarajia pia na wewe utatazama maeneo yale ambayo Mheshimiwa Rais anatamani ukayafanyie kazi. Tunaamini utafanya hivyo kwa sababu imani aliyokupa na wewe umpe imani kwa kufanya kazi kwa bidii, na sisi hatuna wasiwasi na hilo kwa sababu tunafahamu wewe ni mchapakazi. Tunakutakia kila laheri katika hayo majukumu makubwa uliopewa. Sasa kwa upande wa taratibu za bunge, Rais akishateua mbunge, kama isingekuwa unaapishwa leo waziri, tungesubiri pengine bunge, lakini sasa kwa sababu ratiba iko leo, kwa upande wa bunge kwa ajili ya wananchi ili waelewe, kanuni zetu zinaruhusu mbunge yote anayeteuliwa ama kuchaguliwa nje ya kile kipindi ambacho bunge linakuwa kwenye vikao vyake, spika anaweza kumwapisha muda wowote. Kwa hiyo hili lililofanyika hapa ni jambo ambalo kikanuni linaruhusiwa kuapisha mbunge nje ya mkutano wa bunge na nje ya ukumbi wa bunge, kwa sababu ukumbi wa bunge tunaweza tu kutumia kipindi ambacho bunge linaendelea. Kwa hiyo hiki kilichofanyika leo ni kitu cha kawaida kikanuni, kanuni zetu zinaruhusu. Na kwa sababu ratiba sasa inafuata baada ya hapa, sisi tunakutakia kila laheri. Nadhani utakuwa unaelekea huko sasa. Kila laheri. Asante sana. Asanteni sana.